Katika harakati za kujenga na kufikia maendeleo endelevu, Taasisi ya Viwango Zanzibar ikishirikiana na Taasisi ya Viwango Tanzania pamoja na Wakala wa Dawa na Vipodozi wameamua kufanya kikao katika ukumbi wa ZBS hapo Maruhubi uliowashirikisha wadau, wajasiriamali pamoja na sekta tofauti zinazohusiana na mambo ya usafirishaji, upokeaji pamoja na usambazaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi kuingia ndani ya nchi. Na miongoni mwa majadiliano makubwa ambayo yataenda kujadiliwa katika kikao hichi ni pamoja na changamoto zinazowakabili wafanyabiashara, wajasiriamali mbalimbali ambao wanatoa biashara kutoka ndani ya nchi, yaani Zanzibar, kupeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukuza biashara zao. Lakini je, zile sheria na taratibu zilizowekwa kwa taasisi hizi ikiwemo ZBS, TBS na ZFDA zinafuatwa inavyostahiki?
Kuna mfanyabiashara hata mmoja aliochukua kibali cha export permit kupeleka bara.
Export permit kupeleka bara.
Ehe. Health certificate tunatoa sisi pale health certificate, lakini hizo hawakati. Mtu anatoa mzigo wake bandarini kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba kukosekana kwa nyaraka kamili. Yaani mtu anaweza akaja pale akakwambia na biskuti tu, yaani beli yake packing list inaonyesha na biskuti, pengine mle mna maperemende mna kila kitu, anatoa nje, anapakia katika magari ya Bakhresa, anapeleka bara, health certificate kwetu hachukui. Na cha kusikitisha tunatoa bure, sio kama ina pesa. Ni mtu tu aje afanye maombi, akishafanya ombi tunampa, lakini wanachokikimbia ni utaratibu, kwa sababu kama tumekubaliana na tuna MOU na TBS kwa bidhaa tunazopeleka kule zote zimesajiliwa. Kwa hiyo mtu anakimbia kwa sababu bidhaa yake haijasajiliwa, kwa hiyo anapakia kwenye magari anapeleka, akikamatwa huko TBS huko ndio sasa huko anakuja kwetu huku kutaka kibali, mzigo tayari umeshafika bara.
Kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinasafirishwa kwenda bara ambazo ni mazao ya aidha bahari yetu au kwenye zinazalishwa hapa Zanzibar. Hizo tumekuwa tuliandaa utaratibu wa kama dharura wa haraka wa kusolve changamoto, kwa sababu bidhaa inapokuja bara ikiwa declared kwamba inaingia, maana ni kwamba inabidi ifuate taratibu za uingizwaji. Lakini kama kwa mfano kuna watu wa mwani, dagaa, tunajua mnachakata kwa upande fulani, lakini mnapeleka bara kwa ajili ya kusafirisha kwenda kwenye masoko mengine tofauti, lakini kwa sababu bidhaa hizo zinaingia kwenye masoko pia ya kutumika pale, maanake ni kwamba inatakiwa zifuate taratibu ambazo zimewekwa. Kama ni ukaguzi wa destination inspection ndio tunaofanya, lakini tulijaribu kuweka utaratibu ambao ni temporary wa kuhudumia wateja aina hiyo, kama vile kutoza gharama ndogo ya chini kabisa ya ukaguzi, hata kama anaingiza kama IM4, labda kwa ambao nafikiri watakuwa wanafahamu IM4 ambao wanaoandika na nini, kwamba hii ni kwa ajili ya domestic consumption.
Muhimu hizi taratibu zilizopo zifuatwe. Hatuna shida wala kukwamisha biashara ya mtu. Umepata changamoto na TBS, wasiliana na wahusika au wasiliana na sisi hapa au ZFDA, tutatatua changamoto yako. Lakini na chingine tulichokubaliana hapa ni kukutana na hawa ZFD pamoja na Wabaza kwa ajili ya ku raise hizi changamoto zote tulizo discuss leo hapa, tukawaelewesha na wao kuzielewa. Maana yake tukimaliza kikao chetu cha bara, tukianza implementation sasa, pande zote mbili ziko aware na utaratibu ambao utakaotumika. Lakini chengine kuna issue ya banned na prohibited product hii imezungumzwa. Hii sasa ni vyema kwa sisi serikali tukashare pamoja na watu kuzijua hizi bidhaa ambazo hizi zimepigwa marufuku Zanzibar kuingia, hizi zimezuiwa kuingia, ili wakawa aware. Maana mtu anaingiza kitu anajua. Au mfano kama sisi ZFDA amepiga marufuku, manake mimi nikipata ile application kwangu najua kabisa kwamba hii siwezi kuendelea nayo kwa sababu ndani yake mna product ambayo iko prohibited. Au mtu anataka kusafirisha kupeleka bara, hawezi kupewa kibali kwa sababu TBS amekataza hichi kitu, hakiruhusiwi kuingia kule kwa sababu kinaweza. Kwa hiyo hili tutalifahamu.
Kwanza jina langu naitwa Aziza Faki Fumu, natokea Fungurefu, ni mjumbe katika uanikaji wa madagaa.
Tumekuja kwenye kikao hapa kujadili mambo mbalimbali ambayo yanawapelekea nyinyi katika usafirishaji wa bidhaa ziwe na ubora zaidi. Haya mlikuwa mnayajua hapo awali ama vipi?
Mwanzo kwa kweli tulikuwa hatuyajui, lakini sasa hivi tushajua na tushaamka, maanake tushachoka yani kuvungwa vungwa na wenzetu katika usafirishaji wa dagaa, maana tulikuwa hatujui tuende wapi tuanzie wapi, lakini sasa hivi itakuwa tushaelewa na tutakuwa ni wajumbe wa kuwakilisha wenzetu.
Ndio. Na
Kwa haya tuliyopata tutafanyia kazi.
Na kwa upande wa changamoto ambazo mmeziwakilisha, mtarajie nini kutoka kwao kuanzia sasa?
Haya, kwa kutarajia yani kutoka kwao ni kutuboroshea tu huduma zetu kule Fungu Refu, watufanyie yani miundombinu ya uanikaji madagaa kuliboresha liwe na ubora zaidi, liwe na kiwango kuliko ni hata hapa mwanzo.
Ndio. Ndio. Na nyinyi mpo tayari kufuata zile taratibu na sheria ambazo zimewekwa?
Sie tupo tayari kwa sababu serikali yetu inatujali na inatuthamini na inatufanyia mambo mbalimbali, na hili itakuwa hawapo nyuma, watatufanyia zaidi ya kuliko hivi.
Assalamu alaikum, naitwa Hassan Juma Ramadhani, natokea Fungu Refu na ni kiongozi Fungu Refu, ni mshika fedha. Kwa hiyo nimekuja hapa kualikwa katika mkutano huu wa kujadili, na nashukuru baada ya kupata nafasi hii nimekuja hapa kujadili na wenzangu na kupata mambo mengi ambayo sikukusudia kuyapata. Nashukuru kuyapata yale ambayo mingi nilikuwa siyajui na mingi nimeyapata hapa leo, na mmefunua akili yangu kutaka kujua kama na mzigo wangu nitakusafirisha pengine sehemu kutoka hapa Zanzibar kwenda bara au sehemu nyingine, basi sasa hivi nitakuwa niko makini, kwa sababu baada ya kuja huku nimepata elimu ya kutosha na nafarijika sana kwa ujio huu, na Mungu awape kila la heri ambao wameandaa shughuli hii.
Labda kwa changamoto ambazo mmezitoa, mnatarajia nini kutoka kwa taasisi hizi ambazo mmezipeleka changamoto zenu?
Katika changamoto ambazo tumeziongelea hapa na tumezipeleka katika uongozi, naamini viongozi wa serikali hizi mbili sasa hivi wako makini na naamini watazifanyia kazi vile inavyopaswa kuzifanyia kazi.
Na kwa yale ambayo mlikuwa hamyajui mmeyapata kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi, mna lipi labda la kuambia uongozi
Uongozi huu ama uongozi mwingine?
huko ambako mnaenda mkiwa kama wawakilishi?
Sisi hapa baada ya kuja huku tumekuwa kama mabalozi wa maeneo ambayo tumetoka. Kama mwanzo mmetanguliza kwamba mimi ni kiongozi kule, kwa hiyo baada ya kuja huku kupata hayo ambayo nimepata, basi nitakuwa balozi kwa kuwafikishia wenzangu hata au majenti ambao wanaposafirisha mizigo yao kusafirisha tu pengine kwa kupitia uchumi bluu. Kumbe kuna sekta mbalimbali za kufanya mzigo wetu usafiri na uwe ni bora katika masoko mengine tunapopeleka mizigo yetu.
Asante.